Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito haina kipimo.
Kama sikuelewi.
Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo.
Aisha, jambo ninalokuambia hapa sijawahi kumwambia mtu yoyote. Nimekuamini ndio maana nakwambia.
Hebu usilie Glory, nielezee vizuri nikuelewe.
Aisha, mimi babangu anatumia madawa ya kulevya. Madawa hayo imefika stage mpaka anamharibu akili. Aisha, babangu alitaka kunibaka
Kukubaka? Oh.
na sio mara moja.
Baba amefika hatua hiyo.
Mimi sitaki kurudi nyumbani. Najua hata mama nikimwambia hatoniamini. Mimi siwezi kurudi nyumbani Aisha.
Usilie Glory, usilie. Hapana, wewe inabidi tu urudi nyumbani kwa sababu wewe una baba na mama. Utaendelea kutangatanga tu hapa mtaani kweli?
Mimi siwezi kurudi nyumbani. Siwezi kwa hali ile. Nitaanzia wapi kumwambia mama? Na najua hata nikimwambia hatoniamini. Alafu kibaya zaidi, baba kila madawa yake ni lazima tu atake kufanya hicho kitu. Sasa nawezaje kurudi nyumbani kwa hali hiyo?
Hapana Glory, hapana. Hili swala inabidi tumtafute mtu mzima na imani atatusaidia, maana swala ni zito. Huyo mtu mzima tunayemtafuta na imani atatusaidia. Huwezi tu ukatangatanga tu mitaani akati wewe una kwenu Glory. Baba unaye, mama unaye. Mtu mzima huyo atakayemtafuta, mimi najua moja kwa moja hilo swala limeisha. Naomba usilie, usilie kabisa. Shusha pumzi rafiki yangu.
Sawa, tutamtafuta mtu mzima. Hiyo roho yangu inaniuma sana, na sijui tena ni kipi cha kufanya.
Pole.
Basi wema, mke wangu, unajua mimi kuna taarifa nimezipata na nazidi kuchanganyikiwa kabisa mke wangu. Nikiangalia we mke wangu unaumwa, nafikiria namna ya kupata pesa nikutibie mke wangu. Huko naye mwanao Sipendeki, yaani hata sielewi ana matatizo gani hivi. Labda nikuulize mke wangu, hivi katika familia yenu nyinyi huko nyuma mlikotokea, kuna mtu yoyote kati yenu labda alikuwa na matatizo ya akili?
Mume wangu, unatukana familia yangu?
Sio na kutukana mke wangu, nauliza, nataka kujua, maana sielewi, sijui huyu Sipendeki ana matatizo gani katika kichwa chake.
Lakini kumbuka mamangu, nilikwambia kipindi cha mwanzo, mtoto anazaliwa tu. Ulipotoa lile jina tu nikakuuliza, ili jina ulilompa mtoto ili lina maana gani? Oh, sijui nini. Unaona shida hii. Majina mengine yana shida. Yule Sipendeki, huyu Siwema. Maana yake nini? Unaona sasa majina mengine mnawagea watoto yanawaharibu akili
Kwa hiyo mke wangu, kilichokuuma wewe yule Sipendeki kumpa jina la marehemu mamangu, si ndio? Yule Sipendeki jina la marehemu mama yangu, bibi yake alionizaa mimi, sawa? Lile ndo jina lake la ulisi. Na marehemu mama mimi alinihusia nikipata mtoto wa kwanza wa kike nimpe jina lake, ndo lile Sipendeki. Na huyu Siwema nimempa jina la Siwema, jina la marehemu shangazi yangu, dada yake na baba yangu mimi wa kwanza. Kwa nini nimempa jina la Siwema? Kwa sababu huyo shangazi yangu hakuwahi kuzaa. Sasa leo unaniambia Kiswahili gani? Au wewe roho inakuuma watoto mimi kuwapa majina?
sana, kwa sababu umeniharibia watoto.
Kwa hiyo mimi sio baba yao.
Ni baba yao, lakini umeniharibia watoto. Nilikataza majina ya ulisi, hukutaka kunielewa. Nilikataza majina ya ajabu, hukutaka kunielewa. Umewapa wanao. Ona leo unavyowapa shida watoto. Ona leo unavyowapa tabu watoto. Kwa nini?
Kwa hiyo ulivyotaka wewe hawa watoto wapewe kina Nyankumba, Nyanketo, ndio ulivyotaka wewe majina.
Tena Nyasule, Nyasule kabisa angepewa jina la ukoo wetu kuliko hilo uliongea wewe. Mtoto Sipendeki, mtoto Siwema.
Sasa nisikilize wewe mwanamke.
Ona,
Usichokijua huyo mwanao Sipendeki huko kasababisha matatizo makubwa. Mwanao hela ya sungusungu hataki kulipa. Ushuru wa takataka mwanao hataki kulipa. Kibaya zaidi, mpaka bili ya maji anagombana na wenzie. Na mpaka hivi sasa ninavyokuambia amesababisha matatizo makubwa kwa yule mkatisha ushuru wa takataka. Yuko hospitali yule bwana pamoja na mke wake wote. Na mpaka hivi sasa mwanao Sipendeki anatafutwa na sungusungu muda wowote na wakati wowote. Bibi yule akimtia mkononi utajua wewe na mwanao.
sijui mimi ni wewe tena. Unanisikitisha sana unavyoniambia nitajua mimi. Nitajua mimi ni nini wakati wewe ndio sababu kubwa. Ndio umeniharibia watoto wangu wote wawili. Majina gani umewapa watoto? Leo angalia mwanangu anavyotaka kuadhirika. Angalia leo mwanangu sasa anapoingia katikati ya kubwa. Naomba niache, naumwa.
Hivyo mwanamke unajitambua kweli? Tumeanza vizuri kikao hapa. Eh? Au vibaya mimi nilivyompa jina la mamangu? Haya, mpe jina la mamako wewe sasa.
Basi mama yako ndio alikuwa na shida hii. Mama yako ndio alikuwa na shida hii basi.
Kwa hiyo unanitukania mamangu.
Sikutukani. Jina ulompa mtoto la mama yako ili umemharibu kila kitu mwanangu. Hii shida alikuwa nayo mama yako. Inaonekana mama yako alikuwa hivi hivi kama mwanangu. Na ndio
Kwa hiyo umeamua kunitukania mamangu, si ndio? Kwa hiyo kinachokuuma wewe yule Sipendeki kurithi jina la bibi yake, si ndio? Kwa hiyo mimi kumpa yule mtoto jina la marehemu mamangu imekuwa ni makosa. Mbona mwenzie Siwema katulia, eh? Siwema sasa huyu hapo katulia. Alishaleta majanga hapa. Eh? Lakini lile kubwa zima halijielewi. Kila siku yeye ni mambo ya kipumbavu. Sasa anasema hivi, hiki kikao mimi kitanishinda. Siwema, mwambie mamako. Mimi naongea vitu vya maana, vitu vya msingi kuhusiana na mtoto. We, mwa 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 nini? Kwa hiyo mamangu mimi nimekumpa jina lake imekuwa ni makosa.
hivi unaweza kuniambia maana ya neno Siwema maana yake nini?
Toka zako bwana, pumbavu zako. Usinichanganye. Sasa kaa wewe na mwanao hapo kwenye kikao. Pumbavu zako. Na mimi nasema hivi, huyo mwanao Sipendeki akirudi hapa, mtajua pa kwenda kukaa wapi. Kama ni kwenu Rufiji kwa wajomba zake au wapi.
Unamfukuza mamako, unamfukuza mamako.
Usinichanganye.
Yule si mamako.
Na mama mpumbavu kama yule, mimi mamangu alikuwa mstaarabu bwana, usinichanganye.
Tumemlisisha jina.
Toka zako.
Tumemlisisha jina la mamako.
Usinichanganye akili.
Si mamako yule, tumempa jina la mamako.
Mamako mwenyewe bwana, usinichanganye.
Shida gani?
Lakini mama, baba si ushalizoea. Bado unataka ujitie mawazo, wewe mwenyewe unaumwa hivyo. Leo hii ukae umwaze dada, umwaze na huyo baba, wewe utakuwaje?
Naumia na mwanangu. Watakapokuja kumkamata sungusungu, nani atakayehangaika? Si ni wewe mwanangu. Yeye ameshakataa na mimi naumwa. Nani atahangaika? Sio wewe mwanangu.
Sawa mama, lakini usilie mama, wewe mwenyewe bado unaumwa hapo.
Nakusihi mwanangu, jina la Siwema usilitumie vibaya. Naomba ulitumie vizuri hilo jina. Sawa? Kama shangazi yako na alikuwa na tabia mbaya, usizifuate tabia zake.
Sawa mama. Okay mama.
Baba, najua maneno ninayosema hautoniamini, lakini huu ndio ukweli. Lakini baba, hizi ni dharau. Hivi yule binti siku alokufukuza kama mbwa kama mpaka, leo huyu unalazimisha turudi tena. Basi tuvute gepu masiku kadhaa yapite ili tuone tunafanyaje. Lakini baba, leo unalazimisha turudi tena kule. Unataka uende tena ukatukanwe kama tulivyotukanwa mara ya kwanza? Yaani wanakudharau mpaka kale katoto kanakudharau kweli. Kwani baba una tatizo gani? Haina shida, achana nayo, tusiende. Kama watakuwa na shida na wewe watakutafuta tu.
Hebu Mlekwa, acha bana ngonjera zako. Funga mlango tuwahi, usinicheleweshe mimi. Kama hutaki kunipeleka au umechoka hii kazi ya kuniburuza na kitoroli hii kama omba omba, unaona sijui unaona aibu mtaani au nini, basi niambie ukweli kwamba mimi nimechoka kukuburuza wewe mzee kwenye hicho kitoroli chako. Mimi naweza nikampigia hata boda boda yoyote akaja akanipakia hapa, akanipeleka mpaka kule nikamaliza jambo langu na akanirudisha hapa. Vipi bwana? Hebu funga mlango tuondoke huko.
Baba, mimi sijamaanisha hivyo bwana.
Funga mlango twende. Funga mlango twende bwana.
Namtaka mwanangu.
Mwanao nani?
Namtaka mtoto wangu. Na maana mtoto wangu hamjui?
Mtoto wako nani?
Mara nyingi Glory huwa anakuja hapa nyumbani kwenu.
Kumbe wewe ndo mama yake Glory. Eh?
Hajakwambia?
Mleko, wewe unamfahamu mama?
Ya, namfahamu.
Namtaka mtoto wangu. Ana siku ya tatu mwanangu hajarudi nyumbani. Na mara nyingi huwa anakuaga hapa kwenu kuliko nyumbani kwangu. Nipeni mtoto wangu.
Ni kweli Glory hapa huwa anakuja mara nyingi tu. Lakini hata sisi kuna siku kadhaa hapa hajatokea. Eti kashawahi kufika hapa Glory siku mbili hizi?
Hapana.
Mwanangu ana siku ya tatu nampigia simu, ashiki simu. Kaenda wapi? Mara nyingi huwa anakuja hapa.
Mama, mbona unakuwa mkorofi? Tushakwambia hapa mtoto wako huyo Glory hapa hayupo. Au unataka tukupe jiwe uondoke nalo?
Uko wapi kwa mtu kwa mtoto wake, si ndio? Ushawahi kwenda leba wewe? Uchungu unaujua wewe? Mimi nimeenda leba, najua uchungu wa mtoto. Nipeni mtoto wangu niondoke.
Ah, ingia ndani, ingia ndani kamtafute kila mahala, ingia mpaka uvunguni, search kote, kama ukimuona mchukue ende naye.
Wewe mtolee mtoto wangu. Nitolee mtoto wangu.
Kwani mimi ndio nimemficha mwanao? Mimi sikumficha mwanao. Na wewe mwanao unazungumza, mbona mimi sina mawasiliano naye? Naona sijui ile ndio unachokizungumza.
No, no mama. Yaani mkorofi anaonekana tu, ukimwangalia tu mkorofi, afu hata ukimtazama ile kaka kishari shari shari shari. Yaani kaka kishari shari kishari shari.
Sio kishari. Nakupeni masaa 24. Mtoto wangu arudi nyumbani. Kishari wewe ungeweza?
Vipi? Umeumia?
Hamna. Kidogo.
Funga mlango basi tuondoke.
Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo.
Kango. Sema mwanangu nini? Ulikuwa unataka kuondoka na roho yangu nini? Sema mwanangu unanifurahisha. Kumbe soja. Kumbe ninja. Oya ulivyonikaba pale nikajua ndo basi tena. Niagieni, niagieni. Sema nini? Hivi Mkango, wewe hilo jiko una mishinalo gani? Eh? Hilo jiko lina siri gani? Unajua unanishangaza sana.
Kwa maana haiwezekani kwa ajili ya jiko tu hadi unikabe. Yaani una mambo mengi unanitafuta kwa ajili ya jiko. Yaani ni kitu ambacho hizi alafu tulishamalizana mimi na wewe, ilikuwa inaishia pale pale. Yaani sikudai na wewe unidai. Kila mtu na maisha yake. Lakini unanitafuta mara unikabe. Hebu niambie ukweli. Hilo jiko lina siri gani nzito mpaka unanifanyia hivyo mimi vibweka? Ndio maana leo nimekuita hapa maskani, yani tuchili kiamani. Yaani wewe unataka amani na mimi amani. Hebu niambie kuna nini hapa?
Unajua wanawake wengi sana, asilimia kubwa, wanapoingia katika mahusiano na wanaume wanakuwa hawana msimamo, alafu hawaelewi kwamba huyo mwanaume siku moja atakuja kuwa nani. Shanielewa vizuri? Kuna kitu ambacho mimi sikukwambia, lakini nilipokuona tu nikahisi kama unafaa sana, ndio maana nikafikia hatua mpaka nikakukaribisha geto kwangu. Mimi kuna mission fulani hivi nafanya na bi mkubwa mmoja. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alinifanyia sintofahamu kama wewe ulivyolichukua lile jiko, alafu mimi sikujua nini ambacho kilichopo huko ndani. Lakini kuna mzigo ambao itakiwa niupeleke Arusha ili ukarudi na hela nyingi sana.
Mzigo? Mzigo gani?
Dawa. Na ni mzigo ambao unaleta hela nyingi sana. Ndio maana nimekuwa nikikutafuta kila siku.
Kwa hiyo Mkango, wewe muuza madawa? Eh? Kwa hiyo Mkango, mimi siku zote nakaa na utajiri na uongei, si ndio? Yaani wewe kumbe unafanya hizo ishu za kininja za kisoja, mwenyewe kamanda unanichukuliaje? Kwa nini usinishirikishe? Kwa nini usiniambie hata ile siku ile ile? Au ndio ulikuwa huna taarifa? Yaani mimi shehe yote ile napiga, mimi ni mkazaji, wewe unanionaje? Unaniona mchumba? Mimi safi tu na salama. Yaani mimi mwenzako kokote nipo. Sikiza nikwambie. Kwa hiyo hizi siku zote hizi unanitafuta mara hivi, kumbe wewe ni muuza madawa. Hayo madawa yenyewe ya bi mkubwa, si ndio? Da. Sasa Mkango, mi jiko nimeliuza. Unanielewa? Na si unanijua harakati zangu. Yaani mi nataka hela ya kula, mambo yangu yaende nini, si unajua? Yaani mi fighter. Kwa hiyo nilichofanya mi jiko nimeliuza. Unanielewa? Na hela mimi nishatumia, sina hela. Si unanielewa Mkango? Oh, mimi nikajua mambo yatakuwa hizi, kumbe jiko lina issue. Jiko lina madawa. Sasa sikia. Da.
Sikia. Mimi nitakuunganisha kwenye mission tutafanya wote. Sawa? Lakini naomba ushirikiano wako tuweze kumpata huyo mtu ambaye umemuuzia. Yaani kivyo vyote kwa hali na mali, yani mpaka tumpate huyo mtu ambaye umemuuzia.
Sikiliza. Kupatikana naweza kupatikana. Lakini upatikanaji wake sio rahisi. Umenielewa? Kwa sababu yani sio mtu wa kushinda nyumbani. Ni mdada fulani tu hivi. Anauza majiko ya gesi hivyo hivyo. Ndio maana mimi nikaenda kumuuzia. Lakini upatikanaji wake Mkango ndio issue. Yaani hapo kuna kimbembe, kuna shughuli. Sio mtu wa kukaa nyumbani.
Wewe kikubwa onyesha ushirikiano, tutampata tu, mimi nina imani. Sawa?
Poa, haina shida.
Alafu unajua una majina mawili mawili. Jina lako kabisa wewe ni nani?
Kango bwana. Afu umenielewa wewe. Eh? Yaani show moja tu rafiki yangu, yani ndio uweze hata kukaza. Eh? Yaani mimi nimekupa kijiji. Je, ningekupa dunia uitawale? Eh?
Sasa sikia nikwambie. Mimi naitwa Sharon. Hilo ndio jina nilopewa na wazazi wangu.
Shalom.
Lakini si unajua mambo ya kitaa, mambo ya dunia yamenifunza. Hilo jina la Chipo lina historia yake. Sema nitakupa siku nyingine rafiki yangu.
Fresh. No.
Poa. Basi tuondoke zetu au unaonaje?
Wewe mwanao ameshakukataa. Haya, hapo unafuata nini? Na kwa nini uelewi?
Mama Sandra, usijisahaulishe. Hivi mimi kama nikiamua haswa nikae na mwanangu chini nimueleze matatizo yako wewe, madhaifu yako wewe yote, atakukubali wewe kama mama?
Subutu. Hebu jaribu. Jaribu uone. Yule ni mtoto wangu na ile ni damu yangu. Yaani damu yangu inatembea kwenye mishipa yake baba. Sasa jaribu na subutu uone. Na utajua ni nini kitakutokea.
Unanichekesha sana. Eh? Yaani kuna mtoto anaopatikana kwa upande mmoja tu, yaani iwe kwa mama peke yake bila baba kuhusika. Subutu. Ingekuwa hivyo, kila mtu angechagulia maisha yake. Lakini taka ustaki, lazima baba na mama wakutane ndio mtoto azaliwe. Upo?
Sikiliza nikwambie, usipoteze muda wako baba. Mtoto hakutaki. Fanya uende. Fanya uende. Sijui unanielewa?
Hivi umemuelewa yule?
Baba, hii vita uliokuwa nayo kikweli ni kubwa mno, tena ni kubwa sana, na usipopambana na hii vita sijui.
Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo waibiwa vingi, ila viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake.
Kumekucha. Wewe vipi na hiyo mibegi yako? Sina kuuliza wewe.
Shikamoo baba.
Marahaba. Kwema kunakotoka?
Yaani kule nilipotoka baba kuna matatizo. Pale mtaani kila saa defender, saa nikaona bora tu nirudi nyumbani.
Leo ndo unajua kama hapa nyumbani tayari ushakoroga.
Mimi sio kwamba nimekoroga labda peke yangu baba. Yaani kama wengi katika ule ugomvi kwa tunasakwa.
Kwa wengi.
Kwa sababu kuna yule kalanitaka na mke wake wanaumwa. Sasa mimi mwenyewe kama nimo kwenye ule, mimi nimo yani, sio kama nimo.
Kwa hiyo mmempiga?
Sio kwamba kesi ya peke yangu.
Si ndio mmempiga? Ama kweli. Wewe si ulikuwa unasikiliza maneno ya mamako, anakupampu kama wa mpira wa baskeli unajaa. Unakuja hapa unafoka. Leo unajua hapa nyumbani, hizi nyumba si za dhuluma hizi. Leo kitu gani? Ama kweli. Waswahili walisema mwenda tezi na omo urejea ngamani. Karibu mama, umefika. Hapa ndo mtakuja.
Baba. Lakini si bora nimerudi nyumbani. Nimerudi hata nyumbani.
Karibu tena. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya ndugu. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza.
Hey, shoga Kidawa, unatoka?
Ndo natoka hivyo.
Kama kawaida yako, si ndio? Sasa sikia mwanangu.
Mimi nimefuata jiko.
Jiko?
Ehe, jiko lile lilokuuzia ile siku ile ile nalitaka. Yaani nina shida nalo. Lile jiko mimi sio langu, nimeliuza tu. Mwenyewe huyu hapa kanifuata. Na amesema hivi, utupatie hilo jiko, yeye atakupa pesa yako bila utata, bila shida yoyote. Si unanielewa?
Sasa itakuwaje? Maana jiko nishapeleka store. Ila nina wazo. Humu ndani na jiko empty, naweza nikawapatia tukamalizana.
Sikia wewe muuza majiko, mimi sitaki jiko lolote lile. Nataka jiko lile lile. Si unanielewa? Lile jiko mimi sio langu. Nataka jiko lile, yani usibadilishe chochote, vile vile ndo nalitaka lile lile.
Unanipa mtihani, maana jiko nishapeleka store. Alafu store majiko ni mengi. Isitoshe, mimi sitaweza kukumbuka kwamba lilikuwaje au lilifananaje. Unajua tena majiko mengi yapo mapya. Unajua?
Sikia nikwambie wewe. Mimi najua wewe ni mtu wa kununua na kuuza. Haina shida. Store tunaenda dakika moja. Oya mwanangu, twende mara moja store hapo tukapate jiko.
Sasa itakuwaje? Maana mimi sikagi kabisa na funguo za store. Funguo anazo bosi.
Sasa sikia dadangu, naomba ujitahidi jiko lipatikane. Umenielewa vizuri? Yaani pesa ambayo ulinunulia hilo jiko, mimi nitakulipa mara tatu yake. Nina shida nalo kubwa sana hilo jiko kiukweli. Naomba nisaidie.
Basi sawa. Nipe siku ya leo nikajitahidi, nikaongea na bosi wangu anipe funguo then nikaangalie. Kesho nitawapa mrejesho.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, sawa.
Haya, kwaheri.
Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari, penye upendo pameota michungu.
Dada, unajua baba alivyokuwa anasema pale, kuna kitu kama vile kinaniingia akilini. Yaani stori yake kuna sehemu nimesikia inafanana. Yaani namaanisha yule mtu amtupa baba yupo. Mimi nakwambia ukweli, yule mtu amtupa baba yule, nahisi mimi yupo.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani miaka kenda 20 unaleta wakati huu wa sasa? Ha! Bwana, achana nayo mambo bwana. Wewe mbona unakuwa kama yule mzee wako kipofu anayeona?
Mimi nakwambia dada, yule ndugu yetu yupo. Mimi nahisi kabisa yupo.
Hivyo una akili kweli zilizotimia? Unaongeleaje vitu vilivyopita kwa wakati huu? Kama hela ishapotea, madini ishapotea, tushakuwa mafukara, tukubaliane na hali hii ya sasa. Unataka kufosi vitu vishapotea? Yule mzee hana akili kwanza. Mtu anapata hela anachezea hela, si umaskini huu? Yaani kuna wazee nyinyi unaweza kusema kwa nini umezaliwa kwenye familia kama hii na mzee kama huyu. Wengine wanapata bahati, wazee wao wanakuta nyumba tu, yani umeibuka hospitali unajikuta uko maeneo ya Oysterbay. Lakini mimi sipendeki. Nimepata baba kama bovu. Nimejikuta kwenye nyumba ambayo sielewi na madini yamepotea. Kwa hiyo unanichanganya.
Yaani na baba yako mtakuja mfe vibaya sana nyinyi. Mimi nakwambia ukweli, unasema unaota. Ila hapo ningekwambia madini yamepatikana sasa hivi fasta tu unachangamkia fursa hii.
Sasa ukisema mambo ya pesa na sipendeki ndo mambo yangu. Lakini sasa siwezi nikaforce vitu vishatokea. Madini yashapotea. Unataka niyalazimishe sasa yale madini yawe kwangu. Hebu ongelea vitu vingine bwana, hivyo vitu haviwezekani. Wanachanganya. Unajua mimi sina hela, alafu mtu mwingine ananichanganya mimi nachanganyikiwa.
Sawa, mimi nitafuatilia na nitajua ukweli.
Achana na mimi bwana, nitajijua na babako kipofu anayeona.
Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo, waahidi wa vingi viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake, hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu, dosari penye upendo pameota michungu, usaliti umevaa suti ya ndugu, utajiri imefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu, mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, si kwa busara. Macho yao.